Wazee wangu, viongozi mbalimbali wa serikali wakae karibu sana na wazee. Wazee wanafahamu mambo mengi. Wazee ndio tunu ya amani ya nchi hii. Wazee wa mila wanaelewa mambo mengi sana ndani ya jamii. Matambiko. Kwa hiyo kila ukoo una matambiko yake, kila kabila lina matambiko yake. Kwa hiyo naomba tuenzi mila na desturi wazee wetu. Usimuone, tuwaite, tuwaombe ushauri. Wataalamu wangu wa tiba asilia, wazee, tusamehe yote yaliyopita, tuwapokee vijana, tuwapokee viongozi wanaojitambua kwamba safari na wazee, basi twende nao vizuri. Kwa hiyo naombeni sana, msiwe na vinyongo. Wazee mkishakuwa na kinyongo ndani ya nafsi, kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo mtakuwa mmeweka doa kubwa sana. Ndio maana mambo sasa hivi, mambo ya mila yamekengeruka, naweza nikasema watu, maadili ya miko na mila yamekengeruka. Ni wachache wanaoyafomu kwamba mambo ya mila yanaendeshwaje na yanaendaje. Kwa hiyo tukae chini, tutafakari ni wapi tumekosea, tuenzi yote. Hata hayati baba yetu Julius Kambarage Nyerere amepigania uhuru, alikuwa na machifu, aliwaita machifu akakaa nao, wakabadilishana mawazo. Aliweza kutujengea msingi imara, katuachia taifa zuri mpaka leo, urisi na vizazi, hata wanaorisi madaraka. Kwa hiyo tunaombeni, kama wazee kuna sehemu mmekwazika, naombeni basi Mwenyezi Mungu atusamehe na nyie tusameheni. Kwa sababu leo utasema chifu mbona kaja pale, kaja leo kushiriki hafla ya kupandisha bendera za kimila, kumbe haya mambo yapo. Sasa ndio tumeanza sasa, na niwaombe na waandishi wa habari muwe wepesi tunapowaita kuja sehemu yoyote. Nyinyi ndio kioo cha jamii. Haya maswala yote mkiyashikilia, mkayapa kipaumbele, waandishi wa habari, kwao tutakuwa na vizazi ambavyo vinajua mambo ya mila na miko ya mila na desturi. Na waombeni sana, naamini wengi mnanisikiliza kwa sasa hivi. Wazee, naombeni chonde chonde, kama nafsi zenu zilikuwa zinafundwa, basi naomba zifunguke, hamjasaulika. Ndani ya mkoa naahidi, kwa kuwa mimi ni chifu na ndio mwenyekiti wa waganga na wakunga tiba ndani ya mkoa wa Pwani na vizazi warisi, tutatembelea hata mashuleni. Nikipewa nafasi shuleni, tutaenda tutafundisha, ili tuendane na msingi wa mila na desturi. Na hawa wataalamu na waasa, mfuate miko na mila na desturi. Huwezi ukawa mganga wa tiba asilia kama hujui mila, wewe utakuwa sio mganga. Waombe wafalume wake na wafalume wako waungane, na wale wafalume wakubali chochote utakachompa yule mgonjwa kifanye kazi. Bila kufanya hivyo, unaweza ukampa dawa nzuri na akaondoka nayo dawa nzuri, Na akaenda akaitumia na isifanikishe jambo lolote. Lakini kama umewaomba, unabisha hodi, wafalume naombeni tuungane, kiti wenu kaja hapa 1 2 3. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunapaswa tukae chini tujue tumejikwaa wapi. Kwanza tuheshimiane. Mambo ya mila hayaheshimiki sasa hivi, ni wengi wanayadharau. Ndio maana utakuta mtoto kasoma, ana degree, ana masters, anatembea na vyeti, ndani ana grade 1, lakini hapati kazi. Lakini atakapofikia sehemu ataambiwa, wewe si mtoto wa fulani, hebu nenda katambikiwe. Akienda kutambikiwa mambo ya mila, wazee akakaa nao wanamtemea mate ya baraka, kesho kutwa yuko kazini. Tena utaambia, mbona wewe ulishaajiriwa siku nyingi, ulikuwa wapi tulikuwa tunakutafuta? Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, wazee wangu, najua kwanza tumepata rais mchapakazi, amepokea kijiti kwa wakati mgumu, lakini amesubutu kutuvusha wakati wake mgumu, na tunasonga mbele na taifa linaenda mbele. Naombeni sana tuzidi kumwombea mama yetu Chifu Hangaya. Lako limetazama wapi? Wewe ni mkamilifu? Tunahitaji tunu ya amani kuilinda. Amani tunailinda sisi wenyewe. Wazee mnakaa na vijana, waaseni vijana vizuri, wapeni malezi makuzi ya mila na desturi nzuri, muwakalishe chini, muwafundishe. Sisi tulipopokea kijiji tulikuwa tunaishi hivi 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 hivi, bibi yako alikuwa anakaa hivi, babu yako alikuwa anakaa hivi, eh? Naombeni sana wazee. Najua kuna wazee wengine wamegazilika, mtoto kaenda mjini kaoa, kaja kamletea wajukuu, anamdharau. Samehe 70 mara 70 jamani, na wewe unajua una mapungufu yako. Kwa hiyo naombeni sana kwa siku ya leo, huu ujumbe naomba uwafikie wengi. Kuna ndoa zilikuwa zinafungwa ndoa za kimila, sijui kama sasa hivi zipo ndoa za kimila, eh? Ndoa za kimila zilikuwa zinafungwa ndoa za kimila, wanaozeshwa sherehe kubwa, ngoma, kila kitu. Na zile ndoa za kimila kutengana ilikuwa ni vigumu sana, kwa sababu kiapo alichokula pale sio cha kutengana, lazima adumishe mila na desturi. Lakini sasa hivi waandishi wa habari, hebu jaribuni kupiga maadili ya wenye, ndio wenye mitambo ili wafikie jamii. Ni nyinyi kioo cha jamii. Maadili mengi yamemomonyoka, unakuta mtu ame mkoa, nadhani tuna wenye viti wa vijiji, wapelekewe lungu, mtu akivaa hivi basi apigwe faini kadhaa. Nadhani kila kitu kitabadilika. Ikiwezekana kuna kitu kimoja nataka nikiongelee, nadhani serikali ikikitambua itakuwa njema sana. Kuna upotevu au wizi, vitu vinaibiwa, lakini sasa hivi tuna miundombinu. Kwani wasifunge kamera, eh? Zifungwe kamera sehemu zote. Kuna vibaka, sehemu ya vibaka inafungwa kamera ili kusaidia jeshi la polisi ulinzi. Jamani, wanajua sehemu hatarishi, eh? Inawezekana hata
Shukuru sana. Na mimi kwa kweli naipenda mila kuliko chochote, kwa sababu nimekuwa kwenye mila. Nadhani nilikuja hii pwani mwaka 2011, nikawa natembea pekupeku mpaka Kariakoo, sijui Mnazi Mmoja, mimi naenda pekupeku, nadhani wengi mashahidi. Na ndio maana hapa kwangu huvai viatu. Sasa mwiko huu uko hapa, huvai viatu. Kwa hiyo naienzi desturi na mila kikamilifu kweli kweli. Na ndio maana nimefikia level sasa ya kupandisha bendera. Kwa hiyo hapa nadhani kinachoendelea hapa, tutatoa bendera yetu, wazee wataishika na kutambikia wote hapa, kisha inapandishwa. Ikishapandishwa tayari, kuna kuku tunaita kwa kilugha ngurusila. We kuku atarushwa kimila. Kwa hiyo mkae standby, yeyote atakayemkamata kuku huyo ni wa kwake, anaenda naye nyumbani kwake akamfuge. Haya, amemla haya, ni kuku wa baraka, itatokea hiyo. Mimi naona kwa hayo sina mengi zaidi, ili twende kwenye tukio ili tumalize shughuli yetu mapema, na waandishi wetu nadhani wana majukumu mengine. Asanteni sana.